Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Risala ya wanafunzi wanaohitimu elimu ya msingi mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi, jamii ya shule ya msingi Hombolo Bwawani tunayo furaha kuu kukukaribisha kwenye mahafali ya 52 tangu kuanzishwa kwa shule hii mwaka 1961. Kwa dhati tunashukuru kwa namna ulivyotujali na kututhamini kiasi cha kuacha shughuli zako za lazima na kukubali mwaliko wetu. Tunakupongeza na kukushukuru. Mungu akubariki. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina idadi ya walimu 13 wa ajira ya kudumu, wanaume watano, wanawake 8. Pia kuna walimu wa ajira ya mkataba wa muda mfupi 8, wanaume 4, wanawake 4. Pia shule ina watumishi wengine ambao si walimu 6, wa kiume wawili, wa kike 4, wapishi wawili, walezi 4 wa watoto wenye mahitaji maalum, mlinzi mmoja, mhudumu wa duka mmoja. Shule yetu ina wanafunzi 1290, wavulana 652 na wasichana 638. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi tunaohitimu elimu ya msingi mwaka huu 2024, idadi yetu ni 176, wavulana 88 na wasichana 88. Hali ya taaluma katika shule hii kwa miaka minne. Mwaka 2020 waliofanya mtihani wavulana 56, wasichana 60, jumla 116. Waliofaulu wavulana 24, wasichana 39, jumla 63. Mwaka 2021 waliofanya mtihani wavulana 53, wasichana 48, jumla 101. Waliofaulu wavulana 45, wasichana 40, jumla 85. Mwaka 2022 waliofanya mtihani wavulana ni 80, wasichana 75, jumla 155. Waliofaulu wavulana 59, wasichana 66, jumla 125. Mwaka 2023 waliofanya mtihani wavulana 61, wasichana 81, jumla 142. Waliofaulu wavulana 49, wasichana 63, jumla 112. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya shule yetu. Ufaulu wa wanafunzi kwa miaka minne umeongezeka kwa asilimia 27 na kufikia ufaulu wa jumla wa asilimia 82. Ujenzi wa bweni jipya la wanafunzi wenye mahitaji maalum, bado ujenzi unaendelea. Ujenzi wa vyoo vyenye matundu 10, ujenzi bado unaendelea. Nyumba ya mwalimu mmoja, ujenzi unaendelea. Upanuzi wa bweni uliofanywa na Kids for School na huduma mbalimbali kwa watoto wenye mahitaji maalum. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, bado kuna changamoto zinazoikabili shule yetu kama ifuatavyo: Uchakavu wa miundombinu hususan madarasa ni ya zamani sana, yanahitaji kuwekwa sakafu na upakaji wa rangi. Utoro uliokithiri kwa wanafunzi, hali inayopelekea shule kushuka kwa taaluma ya wanafunzi na hivyo kuishusha shule kwenye suala la taaluma. Pamoja na kwamba serikali imetupatia matundu 10 ya vyoo, bado tuna upungufu wa matundu ya vyoo 25. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru kwa mara nyingine tena kwa kutenga muda wako kwa kuwa nasi muda wote huu.
Nakutakia safari njema huko uendako.
Elimu oye! Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa. Leo hii kuna mambo ambayo tayari natakiwa niyajibu kulingana na risala yenu. Mengi mnayaona Bwawani A kule, nyinyi mashahidi. Nikiwa huku Bwawani B wanasema mimi najenga zaidi Bwawani A. Shida yangu mimi kiongozi wa kata, sina ubaguzi wa kujenga maeneo. Ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba yale niliyoyakuta kwenye kata yangu yamepungua niyajazie. Kwa mfano, vijana wangu wenye uhitaji wa ngozi pale tuko nao karibu wako 20 na tumejitahidi kwa hali na mali kuwajengea lile jengo, na imani lilipobakia haliwezi likashindikanika kumaliziwa. Lakini kuna mchakato wa ujenzi wa matundu ya vyoo nimeyaona pale. Kwa juhudi zetu na kadiri tulivyoweza, nina imani pia hayo yote tutayatimiza. Sasa nijikite kwenye swala la utoro ambalo ndo azma haswa ya sisi kuwepo hapa. Risala hii inalalamika kwamba utoro shule ya msingi Bwawani A umezidi. Bahati mbaya mimi sio mwanasiasa wa kubembeleza, niwatake tu walimu yale majina yote ya wale watoto watoro mtuorodheshie, mtuletee kwa watendaji. Hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Shule tumejenga, miundombinu tumeweka. Leo hii watoto wanapotoroka, mnategemea nani ataenda kusoma? Hawa wanaenda sekondari. Nimewatengenezea sekondari nzuri sana pale. Tumetumia gharama kubwa na jasho kubwa sana. Lakini msipoangalia wazazi wenzangu wana Hombolo, shule ya sekondari Hombolo watasoma watu toka nje, kwa sababu sisi hatujitambui. Watoto walikuwa wanatoa mfano hapa, wanavuta bangi, wanafanya nini, wanatukana wazazi, lakini cha msingi mtoto wako, je, unamfuatilia nyenendo zake? Mmelalamika juu ya miundombinu, hiyo hali ni achieni. Mnadai madarasa yamechakaa. Ni wajibu wangu mimi tukisaidiana na diwani mwenzangu, bahati nzuri tuko watatu kwenye kata ya Hombolo, japo wenzangu ni wa viti maalum, lakini tunakaa baraza moja. Tutapeleka yale mapungufu yote, kwa sababu awamu iliyopita tulijikita kwenye masekondari, watoto walikuwa wanafaulu wengi, wanashindwa pa kuwapeleka. Sasa tutarudi kwenye kupambania shule za msingi, kuhakikisha tunajenga shule mpya na kuboresha zile ambazo tayari zimechoka, kwa sababu ni wajibu wetu. Tumeomba kula kufanya kazi hizo.